Ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hebana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Musa Info? Imekuwa kawaida sana kuongelewa kwa mambo mengi, mengi yakiwa kweli na mengi yakiwa ni ya uongo kuhusiana na marehemu endapo tu mtu mkubwa atakuwa amefariki. Na leo kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Mange Kimambi ameweza kuandika kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti na mkurugenzi wa kampuni ya IPP Media, hapa namaanisha ndugu Reginald Mengi. Mange Kimambi alianza kwa kuandika hivi: basi bwana, story iko hivi. During Easter, Jack Mengi na watoto walienda Zanzibar for holiday. Jack akamwambia watoto hawajafurahi, wanataka kwenda Dubai. Ndo last week wakaenda Dubai. Mtoa habari wa familia akasema kuwa Jack hasafirigi hata siku moja bila mahouse girl wawili au moja, ila this time alibeba watoto tu na yeye na mzee. A few day ago, dada wa Jack aliyeko Dar akaipigia simu familia ya Mengi akasema Jack kampigia, anasema yeye alikuwa kwenye room yake na watoto, akamsikia Mengi kaanguka in another room, akampeleka hospitali, so anahitaji pesa nyingi za kumweka guarantee hospitali. Akaendelea kwa kusema Regina na kaka Mengi wakaongea na MD wa Bonite kuwa atoe pesa ziende Dubai kwa Jackie. Apparently Bonite ndiyo biashara kubwa pekee aliyobaki nayo Mengi. ITV ina miezi hawalipi mishahara sababu hakuna kitu. Januari mwaka huu Mengi kafunga migodi yake yote. EATV na radio zina jirani tu, ila moneymaker kubwa ni Bonite. Basi pesa ikatoka, Jackie akatumiwa. Akaendelea kwa kusema mzee akiwa hospitali, Jackie akawaambia kina Regina kuwa Mengi anahitaji kuwekewa pacemaker. Regina na kaka wa Mengi wakagoma kabisa, ila Jackie akainsisti akaweka pacemaker. Mzee akawekewa pacemaker. Kesho yake Jackie akapeleka message Tanzania kuwa mzee anaendelea vizuri sasa. Huku nyuma ya kimya kimya, Regina na kaka wa Mengi wakapanda ndege mpaka Dubai. Kufika Dubai wakampigia Jackie wakamwambia we are here, tunataka tukamwone mgonjwa. Jackie ndo kawaambia ukweli kuwa Mengi yuko ICU for 2 whole day, amepata cardiac arrest. Akaambia baada ya kuwekewa pacemaker Mengi aliruhusiwa kutoka hospitali, ila baadaye Jackie anasema Mengi alianza kubleed ghafla. Sasa kina Regina wakapaniki, kwa nini aliwadanganya? Jackie hapo hapo akabadili namba ya simu akawa hapatikani. Bahati nzuri mwanzoni wakawa anaomba wamtumie pesa, aliwaambia Bonite jina la hospitali aliyolazwa Mengi, ndo wale wakaenda hospitali kumtafuta baba yao. Akaenda kwa kusema Jackie hajui wale wako hospitali na mgonjwa wao kule hospitali. Regina na kaka wa Mengi wakaambiwa na madokta mzee amepata cardiac arrest na mapafu yamejaa damu, hawezi kupona. Na Regina wakakaa na mzee toka asubuhi siku nzima huko ICU. Usiku Jackie ndo anaingia ICU kumwona mgonjwa, kujua wale watakuwa wameenda hospitali, ndo baadaye mzee akafariki. Sasa familia ya Mengi wanaamini Jackie ana mkono kwenye kifo cha mzee huyu. Apparently Jackie yupo deep in love na mmoja wa owners wa Element anaitwa Huseni. Unaambiwa hao kina Huseni ni mafia kishenzi. Huyu Huseni ndo alikuwa owner wa nywele za Darling. Sasa wanadai Jackie wanted out ili awe na huyu mtu wake, ila alitaka pia aondoke na mali ya Mengi. Kudadeki mnaambiwa Mengi kamwandikia Jackie 50% ya kila kitu chake. So familia inaamini Jackie ameshirikiana na Huseni kwa Element kumdedisha Mengi ili asepe na mali akaolewe na huyo Huseni. Wanadai huyo Huseni pia alikuwepo Dubai na Jackie, yani wakati Mengi yupo ICU Jackie yupo na Huseni. Mnaambiwa issue ya Kailini na huyo Huseni mpaka wafanyakazi wanaijua, so wanadai ndo maana hizi last few months Jackie akatengeneza movie kuwa wako so in love, mpaka Jackie kwa mara ya kwanza akaenda kwenye maredio kufanya interview kuwa anampenda Mengi etc. Ila wherever happens hawawezi kuwa suspect. Damn it, this sound like whole movie au investigation Discover ID. Mi sijui ukweli ni upo, nawapa side ya familia Mengi, simjaji mtu.
Kumbukeni, lakini haya ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi. Akaendelea kwa kusema mnaambiwa the last few months za maisha ya Mengi, Jackie kamsumbua mzee balaa, akawa anataka milioni 2 dola za Kimarekani mzee ampe aweke security ya watoto. Mnaambiwa Mengi anasumbuliwa na MD wa kampuni zake wamkusanyie milioni 2 dola za Kimarekani. Ma MD wakamwambia mzee hizo pesa hakuna, hali mbaya ndo kina Mengi na kaka ndo kina Regina na kaka wa Mengi kuona hapa kuna tatizo, wakafungua kesi mahakamani, wakawa wanataka legal guardianship ya Mengi, wakiclaim kuwa Mengi anaumwa na hayuko sawa kufanya decision zozote za kibiashara au will. Mnaambiwa Mengi mpaka akawa anakopa keshi ili a keep up na lifestyle ya mke wake. Mengi hasa a lost of assets, ila keshi hana. Yani hata huko Dubai tatizo lilivyotokea ilibidi dola zitoke bonite. Akaendelea kusema mnaambiwa hapa tunavyoongea tayari kesi zinaunguruma mahakamani. Mnaambiwa baada ya mama Mengi ndo Jackie alipocharuka. Mnaambiwa hapo mwisho, hapa mwisho mwisho Jackie alimzidi huyo mzee nguvu, yani mzee alikuwa anaumwa akawa kama zezeta, hata kuongea ilikuwa ni shida. Akaweka kwenye mabano, I'm sorry I could not find a better world. Jackie akamwambia mzee anataka kuwa kwenye board of directors za kampuni za mzee. Mzee akawaambia watoto wake nafasi yake ya director anamuweka Jackie. Watoto wakimwangalia baba yao kuongea kwenyewe tabu, wakafungua makesi kibao, ila unaambiwa kwenye ishu ya mirathi watoto wa Mengi wana hali mbaya sana. Kikaandikwa kila sehemu, na Jackie na yeye alikuwa lawyer wake wa kusema Mengi ni mzima kabisa. Mnaambiwa huyu bwanake Hussein wa Element ndio mastermind, ndo aliyekuwa anamfundisha Kailini jinsi ya kubeba mali za Mengi, alafu wakizisomba za kutosha wapoteze mzee wasepe wakaoane. Yani hapa watatoana roho. Jackie, please be carefully my dear, usije ukaacha watoto wadogo sababu ya mali za watu walizozichuma na baba yao. Cha maana pigania a fair share ya watoto wako, but kupigania 50% of everything watu wamechuma toka enzi na enzi, usije kuacha wanao wadogo. Just be fair and everything will be okay, naamini. Ila ukitaka we peke yako uchukue 50% then wao wagawane 50%, hawatokuacha salama, sababu it is simplify not fair. Akamaliza kwa kusema sijamhukumu mtu jamani, mi nimewapeni story tu kama vile mlivyoiomba, mlitaka wenyewe niwape. Okay, hebu ndugu mpenzi mtazamaji, una kipi cha kusema kuhusiana na haya maneno au hizi posti za mwanadada Mange Kimambi? Hebu niachie maoni yako chini hapo kwenye comment section, nami nitapita nazo. Bye bye, usisahau kusubscribe na kulike tafadhali.